Aliyoivaa. Alafu unatupangia msumari gani basi? Dunia imeshaenda mbali sasa hivi. Hebu sema tena amina. Unajua kuna watu bado wanaishi mwaka 1980. Tulishatoka zamani. Unapaswa kuelewa tumeshatoka zamani. Kuna binti hapa anasema mbona siolewi? Kuna namna utajipamba. Bado hujapokea maarifa ya kujipamba. Kuna namna utafanyaje?
Amen.
Kuna namna utajipamba.
Amen.
Angalia Esther alivyojipamba. Hebu sema tena amina.
Amen.
Na akapata kibali mbele ya mfalme.
Amen.
Kuna namna utajipamba.
Yes.
Wewe wakati unazania kuweka waja kwenye pua ndo unapendeza, watu wanakuona kama chini. Watu wanasema huyu ni chini. Sasa Mungu atakupa maarifa, utakafuta ka hapa, utakaondoa kabisa. Hapo ndo utaona. Unajua kuna kitu kikifanya, hebu sema tena amina. Watu wanaona huyu hamna. Huyu nitakuwa nimeua chini. Hebu sema tena amina. Kuna namna ukijipamba unajifelisha. Kuna wengine hawataki hata kujipamba sana. Hawataki hata kujipamba. Haya siku hizi mabinti wamezidi. Mpaka kope hizi wananunua wanaweka nyingine. Kucha wanachomeka nyingine. Meno na yenyewe wanachomeka nyingine. Hivi unadhani utaonekanaje sasa? Unadhani utaonekanaje? Ukimpata mtu mwenye neno la Mungu na ufahamu mzuri, unadhani hata kuoa huyo? Hata kuogopa. Atasema yupo kama sio mwanadamu huyo. Na kuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe maarifa baada ya mafuta haya.
Amen.
Mungu akupe neema baada ya mafuta haya.
Ninapokea.
Kuna namna utatembea kama Bwana alivyokusudia.
Yes. Amen.
Mtu aliyejipata vizuri mbele za Mungu ni yule aliyejitembea kama Bwana alivyokusudia.
Amen. Amen.
Alivaa kama Bwana alivyokusudia.
Amen.
Alionekana kama Bwana alivyofanyaje?
Nilivyokusudia.
Alivyokusudia.
Amen.
Nilikuwa na ibada ya watumishi juma ngapi? Jumanne. Hebu sema tena amen. Nikawaambia kitu kimoja.